Hamsikii enyi waimbaji wa Injili? Kwa nini hamsikii enyi waimbaji wa Injili? Mnaokoa watu, hamnazidi kupoteza watu.
Nianze kwa kuwauliza swali watu ambao mmetufuatilizia kupitia Masifa Entertainment. Nikuletea kazi hii ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye social media, wimbo huu ambao unaitwa Nyoka na Inge, kisha ukajumuisha wasanii kadhaa. Je, wimbo huu ni gospel music aidha ni wimbo wa secular music? Why nauliza hivi? Nataka niambie wimbo huu umekubariki aidha au hujakubariki? Why? Na kama umekubariki, umekubariki kwa kitu gani? Kwa sababu wimbo umejaa au ni wimbo kama sisi ingekuwa ni secular music au hip hop tungesema ameua sana. Yaani huyu mwanamuziki Joshua Bishop kutoka pale Marekani au General kutoka pale Marekani ameua sana kwenye wimbo, kwa sababu ametoa diss track ambayo ameweza kuongea kuhusu wasanii wenzake wa gospel zaidi. Sasa hii sijui kama ndo gospel ambayo tunatakiwa tuwe tunasikiliza au tuwe tunafuatilizia sana. Mimi nikwambie tu nimekuletea haya kwa sababu wimbo ambao sasa hivi umetrend, na sisi kazi yetu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwenye entertainment. Wimbo umeshatoka. Hapa kwenye wimbo ukiangalia kwenye cover kuna James ya Nguvu, kuna Saint Stephanie Pasco, kuna Alice Mwamini pamoja na Joshua Promise. Hawa wanaonekana ndio wasanii Marekani ambao nyimbo zao au kazi zao kuna maybe tuseme hawamwimbii Mungu. Why nasema hawamwimbii Mungu? Kwa sababu ukisikiliza Joshua Bishop amesema kwamba wimbo wake wa James ya Nguvu, wimbo wa ya leo sio ya jana, ameuvisha wa mama, wa dada, wanawake masuruali. Sijui kuna watu wengi ambao Alice Mwamini mavazi yake ambayo anatumia, Saint Stephanie, watu ambao wanatumika kwenye video yake huwa wanajipiga makeup, wanajiremba. Sijui Joshua Promise amekatisha watu viuno. Sasa sisi kazi yetu tunawaletea. Mimi nataka usikilize wimbo kisha uniambie ni kitu gani umejifunza kupitia wimbo huu. Je, kuna mtu mwenye hana haki ya kuweza kuongea kuhusu mwenzake mwanamuziki au mtu yoyote ambaye anafanya jambo lako? Sasa mimi nataka wewe ambaye unanisikiliza, umesikiliza wimbo, umejifunza nini? Wimbo umekubariki kitu gani? Ameimba kwa sababu mimi kwangu mimi nachukulia sio wimbo wa gospel au sio wimbo wa secular music, ni just song, yani ni wimbo tu wa kufurahisha. Ni wimbo wa kufurahisha ambao ameimba, amezungumzia wenzake waimbaji wa gospel. Na sijui nitajaribu kutafuta waimbaji ambao wameimbwa humu ndani, nijaribu kusikiliza wataongea nini kuhusu kazi hii, na tutapiga nao story pia kama wana jambo la kuongea au kuongeza kupitia wimbo huu. So nikuwakaribishe, nitawekea linki ya wimbo wa Nyoka na Inge wa ndugu Joshua Bishop El General. Sasa kwa sababu anasema kuna mtu anajiita King of Gospel hapa na yeye amejiita Bishop pamoja na General. So ukiangalia hayo majina, ukiangalia sio ya kwake, lakini naye pia tukisema tumwangalie why Marekani sasa hivi sisi tumekuwa tukiangalia watu na kuanza kuwaongelea sijui vitu vingi. Na kitu kingine ambacho kia nimejiuliza, why unaweza kutumia mapicha ya watu ambao umewaimba kwanza kwa kutumia picha zake kwenye YouTube. Hapa kuna mtu ambaye akijaribu kusema anafanya copyright ya picha, anaweza akamstaki. Is very easy kwa sababu amewaweka hapa. Kwanza kwa kuweka tu picha hivi it's not allowed, but kuna mambo mengi ambayo tunawaambia watu ambao mnafanya mambo ya media au social media hamuyafahamu, inabidi kuyajua, na sisi tunachukua, lakini tukue tunajaribu kukumbuka hicho kitu. Wimbo uko tayari, wameimba James ya Nguvu, wameimba Joshua Promise, Alice Mwamini, Pasco pamoja na Saint Stephanie. So ingia kwenye YouTube uende ukasikilize hii diss track, ngoma ambayo sio kama wanamzungumzia Mungu ambao sisi tunamfahamu, wanazungumzia kuhusu waimbaji wa nyimbo za Injili. Ulikuwa na Mapema Masifa kutoka Uingereza.